Haleluya, mtu wa Mungu. Leo nimekujia na title hii inayosema kweli mwanadamu nje na Mungu unatembea u marehemu. Kweli mwanadamu nje na Mungu unatembea u marehemu. Saa yoyote, wakati wowote tunategemea kusikia msiba wako, na hata tukisikia hatushtuki kwamba kwa nini tumesikia msiba mtu huyu, kwa sababu nje na Mungu kifo kiko nje nje. Kifo kinapatikana kwa bei rahisi sana. Yaani uelewe, tunaishi kwenye ulimwengu ambao kifo kimeshushwa bei sana na kinapatikana kirahisi sana. Nimekumbuka huu wimbo unaoimba kwenye background, nimekumbuka muda mrefu sana, miaka 2015, kipindi hicho nimemaliza form 4. Ilikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye nilikuwa naumwaumwa sana, hasa nilikuwa nasumbuliwa na tumbo ambalo lilikuwa halijulikani sababu yake nini. Kwa nimejaribu kunywa dawa za hospitali, amoeba, sijui typhoid nini, dawa zote ziligoma. Na kwa bahati mbaya au nzuri, nilikuwa niko kijijini mahali ambako hakuna maabara, hivyo sikuweza kupima kuwa naumwa nini. Nilijaribu kunywa mizizi ya kuchimba, lakini mizizi yote iligoma. Nilijaribu kumtafuta huyu jamaa ambaye huwa anatumia huu wimbo sasa. Katika vipindi vyake nilikuwa navisikiliza sana kipindi hicho, na kipindi hicho alikuwa amekuja hadi kule Songea, nikawa namsikiliza sana, unaona. Lakini ninachojaribu kukuambia leo ni nini? Ni kwamba huyu jamaa mimi simpigi vita, ila nakwambia kweli kwamba hawa jamaa hawa ni njia tu ya ulaji. Kwa sababu mimi mwenyewe nimesoma mambo ya afya na ninafahamu ni njia ya ulaji na kuishi hapa mjini. Hapa mjini kuishi pana njia nyingi. Hii ni moja tu kati ya njia, na ndio maana kuna wakati walivuma, walikuwa maarufu, lakini baadaye ile nguvu yote ikawa imeisha. Nataka nikwambie nini? Nataka nikwambie kwamba vitu vyote huwa vinapita, ila neno la Mungu pekee litabaki la ukweli milele, ya kwamba usalama wa mwanadamu ni kuacha uovu, ni kukaa karibu na Mungu. Usalama wa mwanadamu ni huo tu. Usalama wa mwanadamu sio kula kitunguu sumu, sio kula tangawizi, sio kuta kunywa soda, sio kula nguruwe sijui. Hapana, hapana. Usalama sio huo, kwa sababu kimsingi Biblia hii haijakataza chakula chochote mwanadamu asile. Na ndio maana moja kati ya kitu unakijua, wewe unasema mimi na allergy sili samaki, na allergy sili kitu fulani, kila mwili unavimba. Wewe bado hajaingia Mungu. Mungu anasema vitu vyote ni safi kwa wale walio safi, wala hakuna kilicho safi kwake asiye safi. Unaelewa? Vitu vyote ni safi kwa wale walio safi, wala hakuna kilicho safi kwa hao wasio safi. Kwa vitu vinakudhuru kwa sababu bado hajaingia Mungu kamili. Lakini mimi nataka nikwambie leo, nikukumbushe kwamba huenda wewe ni mmoja kati ya watu ambao umezunguka sana kwa hawa jamaa, umezunguka sana. Umezunguka, wamekupiga porojo. Jamaa wana maneno kweli kweli. Wana maneno, wana utaalamu, wanaweza kutaja salicylic acid na vitu ambavyo viko ndani content. Lakini kumbe hivyo vitu sio tu wao wanavifahamu, hata mimi navifahamu sana. Nafahamu sana tena huenda kuliko hata wao. Yaani navifahamu. Navifahamu hata ukiniambia kila dawa wali extract mti gani naweza nikakwambia walitoa kwenye ua gani. Madawa yote unayojua wewe mengi wameyatoa kwenye miti. Nafahamu sana. Lakini bado najua ya kwamba Mungu ni usalama kuliko usalama mwingine wowote. Kwa sababu kunywa dawa, kunywa sijui nini, havinogi. Havinogi, nakwambia havinogi. Mungu mwenyewe chakula tunachokula kawaida kingeweza kuwa tiba ya kutosha na kukufanya usiumwe ugonjwa wowote. Chakula unachokula kawaida sio unakunywa eti aloe vera hadi unakunja uso. Itakiwa tu wewe unakula, yani unakula, unaenjoy kula, kama ni mboga za majani unakula huku unaenjoy, at the same time zinakutibu, zinakufanya uwe salama. Sikia Zaburi 91 mstari wa kwanza, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Utaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Na mistari mingine inaendelea huku, mabaya hata kupata wewe, Na vitu kama hivyo hapo. Japokuwa watu elfu wataanguka mkono wako wa kuume na 10,000 mkono wako kushoto, lakini bado hiyo town haitakukaribia wewe. Mimi hapa naongea, siongei na dini yako, naongea na roho yako, bila kujalisha wewe ni kanisa gani, wewe ni dini gani. Mimi naongea kwa sababu wewe huwa unaumwa, huwa unaumwa, na naongea ili niondoe kuumwa kwenye maisha yako, ili niondoe kuumwa. Mimi kwangu imewezekana. Maneno ya siku za mwanzo nilikuwa siamini kuwa unaweza ukaishi bila kuumwa, lakini sasa imewezekana. Unaweza ukaishi bila kuumwa, unaweza ukaepuka kifo cha mapema. Unaweza ukaishi bila kuumwa, unaweza ukaepuka kifo cha mapema, sio kwa kunywa vidonge vingi na kwenda check up. Check up kabisa ya mwanadamu ni ibada, ni kwenda kwa Mungu aliyemuumba na kumwambia Baba, huu mwili hebu utengeneze, wewe ndio makenika wa kweli, injinia wa kweli, funga tena. Kama kuna mahali kuna nati zimeregea, kaza. Mwisho wa siku unajikuta viungo vilivyolegea, ukiingia kwenye ibada, ukitoka vinakuwa vimekazika, vina nguvu, vina uimara. Nakwambia mwanadamu, nakwambia wewe, hata kama unaamini sana dawa, ndugu yako yuko anaamini sana dawa, wako watu wanaenda India yanarudi majeneza. Mwanadamu, acha kiburi, acha kiburi mwanadamu, mnyenyekee, mrudie Mungu anayeweza akakuponya. Mbona hata na mimi namwabudu Mungu. Unamwabudu Mungu, si ungekuwa mzima wewe? Si ungekuwa mzima? Wewe unamwabudu Mungu ambaye wewe umeambiwa Mungu ni kutoa sadaka au fungu la kumi, ndipo Mungu atakugusa, atakuponya. Lakini hatimaye hujui kuwa Mungu sio yale. Mungu sio kuambia pepo toka, ugonjwa huu umeisha. Mungu sio kutabiriwa mema alimadamu maisha yako ni machafu. Mungu ni kwanza wewe kuishi maisha ambayo yanampendeza yeye na anawapendeza hata watu, yani maisha ambayo yatakuwa unajitahidi kwa namna yoyote uache uovu, yani unaacha uovu kwa jitihada yoyote, kwa hiari yako, sio kwa sababu kuna mtu kwa hiari yako, sio unaacha ili uende mbinguni. Uovu tunauacha hapa hapa duniani ili tunufaike, tufaidike, tupate tija iliyo zaidi ya vitu vyote. Mwanadamu, nikwambie, nje na Mungu wewe ni maiti inayotembea, maiti inayotembea. Yaani mimi hata nisikusomee vifungu vingi vya kwenye Biblia, viko vifungu vya kina Ayubu 20 mstari wa 4 pale. Ayubu 20 mstari wa 4, je, hujui ya kwamba tangu kuumbwa kwa ulimwengu mwanadamu siku zake za kuishi ni chache, nazo zimejaa taabu. Huyu mwanadamu anayezungumziwa ni mwenye dhambi ambaye Mungu hamtaki. Mimi nakwambia vitu wewe vimegoma kwenye maisha yako, unaona mambo hayaendi, sio na mkosi, hauna mkosi. Mkosi hauna. Swala tu ni kwamba wewe umegoma kunyenyekea kwa Mungu muumbaji wako anayeweza akarekebisha maisha yako na akafanya upya kila kitu. Mwanadamu, nakuonea huruma sana. Mara kadhaa nimekuwa nikituma hizi clip za kutaka nikukaribishe kwa namna mbalimbali ufanye ibada, lakini wanadamu mmekuwa ni viumbe ambao mna kiburi. Yaani nyie kufanya ibada sio kitu ambacho, wapendwa, tulishakwambia mara kadhaa. Mimi binafsi nimesharudia mara kadhaa ya kwamba sisi hatutafuti watu ambao labda watakuja kutunufaisha kitu fulani. Tunatafuta watu ambao tutawasaidia kitu fulani. Na ndio maana upande wa pili ukiona hatuwezi kusaidia chochote, wewe usiendelee kusikiliza hizi clip wala usihudhurie ibada, usiendelee. Na ndio maana hujawahi kuona mimi nimekuambia subscribe hii channel, sijawahi na sitakuja kukuambia siku subscribe. Najua kama unafuatilia kuna vitu vinakufaidisha. Mimi naamini maneno haya yanaweza yakawa sababu ya uponyaji wa roho yako. Yanaweza yakawa sababu ya uponyaji. Sikwambii pokea uponyaji kwamba mimi ni nabii, no. Nakwambia maneno haya ukiyafuata yanaweza yakawa sababu ya uponyaji. Hebu anza kufanya ibada mpendwa. Anza kufanya ibada kama inayofanya upone. Acha na hivi vya kwenda sijui tiba asili. Tiba asili ni Mungu, ndo tiba asili yenyewe, ndo tiba ya mbinguni. Mungu aliyekuumba, tiba ya mbinguni inayokutibu bila maumivu. Ugonjwa unaingia unatoka bila maumivu, ndo tiba asili ya pekee na ya kweli ya mwanadamu. Vingine vyote hivyo hamna kitu, hamna kitu. Nakwambia utakunywa, utakula vya, hamna kitu, hakuna cha mwarobaini. Magonjwa yatabaki pale pale. Na nikwambie, ugonjwa ni lugha ya Mungu kujulisha rudi kwenye njia. Akiona uelewi lugha ya mwisho ya Mungu, kama hujaelewa ndo anakuua kabisa. Anakuua kwa sababu wewe haujaelewa lugha ya ugonjwa. Lugha ya ugonjwa ni tafsiri, umeacha njia, rudi kwenye njia, umeacha njia. Sasa endelea kutokuelewa, endelea kutokuelewa. Yaani kwanza kuona kuna hali mbaya zinaanza kutokea, hiyo ni lugha ya kwanza. Lugha ya pili ni ugonjwa. Sasa endelea kutokuelewa, afu utajaza mwenyewe. Sisi tutaimba tu RIP. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Kama unataka kuhudhuria ibada pamoja nasi popote ulipo, kuna ibada za mtandaoni, basi hapo chini utaikuta namba, nitafute, nitakuelekeza jinsi ya kufanya ibada. Lakini pia kama unataka kwenda kwenye matawi, matawi yako maeneo mbalimbali: Dar es Salaam, Songea, Arusha, Singida, Chato na maeneo mengine. Lakini kambi kuu Mbeya, Isyesye, kutoka pale stendi ya 88 kwa nyuma tu, kutoka stendi ya 88 ukiambiwa bodaboda ipelekeni Isyesye Kikosi Kazi, au ukitokea Kabwe basi unaweza kupanda magari ambayo unaweza kupanda bajaji zikakushushia Isyesye madukani. Ukifika hapo ulizia tu kanisani kwa Mchungaji Mbarikiwa au Kikosi Kazi cha Injili, moja kwa moja mubashara kabisa utaenda kwenye ibada ambazo zitakupika na kuondoa ugonjwa kwenye mwili wako na kuondoa masikitiko na majonzi milele. Neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.